Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jana nina rafiki yangu nilimwomba sana leo awepo. Aliniuliza swali na mimi natamani kulijibu lile swali alafu tuende kwenye somo la leo. Lakini kabla hatujaanza, inamisha kichwa tuombe pamoja. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, tusamee dhambi na mapungufu yetu. Tunaomba hekima ya mbingu na uwepo wa Roho wako Mtakatifu atuongoze sasa tunapokwenda kujifunza maandiko yako, ili lengo tukakujue, tukakutii, tukakuheshimu na kuishi kulingana na taratibu zako. Ni katika jina lako takatifu Kristo Yesu tumeomba, amina.
Amen.
Jana tulijifunza somo linalohusu siku gani ni ya ibada. Namshukuru Mungu sana namna ambavyo Ustaz naye ameiweka vizuri kuionyesha Ijumaa na Jumamosi, na ameonyesha kabisa ya kwamba bado Ijumaa ndiyo ile siku ya Sabato ambayo Mungu alipumzika kufanya kazi yake aliyoifanya. Rafiki mmoja ameuliza swali ambalo nikilisoma ninaamini kabisa sio yeye tu linalomsumbua. Wako watu wengi sana ambao wanasumbuliwa na swali hili. Msomaji wa Kolosai 2:16.
Wakolosai 2 sura ya pili na ule mstari wa 16. Neno linasema
Ndiyo.
2:16, neno la Bwana linasema hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Mtu asiwahukumu nyinyi. Mambo matatu yametajwa hapo. Mtu asiwahukumu ninyi. Jambo la kwanza, katika vyakula. Na somo letu la leo linahusiana na vyakula. Mtu asiwahukumu katika vyakula. Jambo la pili, au vinywaji. Tusihukumiane. Ukinikuta na kunywa bia niache, kaa mbali na mimi, usinihukumu. Au kwa sababu ya sikukuu, usinihukumu. Ama muandamo wa mwezi, usinihukumu. Na mwisho, hata hiyo sabato yenu mlioifundisha jana, bado usinihukumu. Sasa nikawa najiuliza mwenyewe hivi swali ni nini sasa? Sabato ndiyo siku ya Mungu ya kuabudu, ama sisi tulipojifunza jana tulikuwa tuna hukumu? Maana kuhukumu hakubadilishi kwamba sio Sabato. Kuhukumu maana yake ni kukushutumu, lakini haimaanishi sio Sabato. Lakini ukipata muda, sio sura hii tu, ukipata muda, wale mnaonisikiliza vizuri, nenda usome Kolosai 2 fungu la kwanza mpaka unaimaliza. Alafu nimsaidie aliyeuliza swali jana, nenda na Warumi 14 na yenyewe soma hapo. Paulo pia amezungumza hayo mambo, watu wasiohukumu kwa chakula, wewe unachotaka kula ule. Tena ukiendelea, kuna neno nitalisema mbeleni, kuna neno analisema vizuri, kwa mapokeo, sio kwa mafundisho ya Mungu, ila kwa mapokeo ya wanadamu. Sasa nataka tuende taratibu hivi. Wakati Paulo akiwa duniani, siku ya kuabudu ilikuwa ni siku gani? Maana Jumapili imekuja kuanza tu hivi karibuni. Wale mnaokumbuka, ilianza kipindi cha mfalme Konstantinopo, yule aliyebatizwa kwa kumagiwa maji juu ya kichwa chake. Haikutoka mbali sana. Wakati Yesu akiwa duniani, watu walikuwa hamna anayeabudu Jumapili. Hakukuwa na dhehebu linaloabudu Jumapili.
Wakati wanafunzi wa Yesu wakiwepo, hakukuwepo dhehebu linaloabudu Jumapili, kwa sababu katekisimu niliyoisema jana, na mimi nawapenda sana ndugu zangu wa Roman Catholic, ni wa kweli. Kwenye katekisimu wao ndo wanasema waliibadilisha kutoka Jumamosi kuja Jumapili, na wakati wanaibadilisha sio kipindi cha Yesu, sio kipindi cha mitume wa Yesu, sio kipindi cha Paulo. Ilikuja kubadilishwa miaka mingi sana kupita, lakini Paulo mpaka anakufa analiacha kanisa siku ya kuabudu ni Jumamosi, ambayo ni Sabato. Kwa hiyo Paulo anapowaambia, tena nisikilize vizuri, anaowaambia sio watu wapya, ni wafuasi wake. Haleluya.
Amina.
Ni wafuasi wake yeye Paulo. Na Paulo mwenyewe anasema yeye ni mfuasi wa Yesu. Kwa hiyo aongei na watu wapya, anaongea na watu wanaoabudu Jumamosi, maana Paulo alikuwa akiabudu Jumamosi. 17:2 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari ule wa pili, neno la Bwana linasema,
Ndio. Ndio.
na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake
Paulo kama ilivyokuwa desturi yake,
akaingia mle walimo, akahojiana nao maneno ya maandiko Sabato tatu.
ndio, ndio Hilo neno desturi yake, na sio yeye wa kwanza. 4:16 Paulo naye ana sehemu alipoitoa hiyo desturi. 4:16 Luka
Kitabu cha Luka 4 sura 4 mstari ule wa 16, neno linasema,
4:16 akaenda Nazareti.
akaenda Nazareti, hapa alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Kama Kwa hiyo huyu Paulo ambaye mimi na wewe unayenisikiliza tunakubaliana ni mfuasi wa Yesu. Warumi 1:1 msomaji.
Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema,
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu.
neno linasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ihubiri injili ya Mungu.
Ndiyo. Anayemuita Jumamosi ndo siku yake ya ibada, yani Sabato. Na nisikilize, sio tu ni siku yake ya ibada, ni siku ambayo Mungu alipumzika na yeye anaabudu siku hiyo. Yesu mwenyewe desturi yake ni Jumamosi. Huyu Paulo anayeitwa anamwamini Yesu na yeye anaabudu Jumamosi. Na nisikilize, ukiwa na muda nenda usome vitabu vyote vya Paulo, hasa hasa sura ya kwanza, utakuta anajitambulisha yeye ni nani. Wakorinto wa kwanza 1 fungu la kwanza.
Wakorinto wa kwanza 1 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo
Paulo aliyeitwa kuwa mtumwa wa Yesu Kristo
kwa mapenzi ya Mungu.
Kwa hivyo nilitaka kwanza muuliza swali aelewe hiyo mada kwamba huyu Paulo anaoongea nao, yani wale aliokaa nao anaongea nao wafuasi wake ni kanisa katika mji wa Kolosai, anawaandikia ujumbe. Hao anawaandikia ujumbe ni watu wanaosali siku anayosali yeye Paulo, Jumamosi. Ukinielewa hapo, ndipo tujiulize hili swali. Kama ni siku ya Jumamosi, neno hukumu limetokana na nini? Na kwa nini aseme mtu asiwahukumu kwa ajili ya siku, na anasema na watu wanaoabudu siku hiyo hiyo wanayoabudu yeye? Hebu niiweke vizuri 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 hili ninapoenda, twende pamoja na wewe uelewe ninachotaka nikiseme. Kitabu cha Yohana 15:10 tulisoma jana, tukirudie tu kidogo.
Yohana sura ya 15, neno la Bwana linasema,
15:10 10 inasema, ndiyo, mkizishika.
mkizishika amri zangu
Yesu anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu.
mtakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Na katika hilo neno amri, amri ya nne ni hiyo siku ya Sabato. Na Yesu anasema hata yeye alizishika Sabato takatifu ya Bwana. Yesu anasema hivi, Yohana 14 14:15.
Yohana sura 14:15 neno linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Yesu 14 14 14 15.
14 fungu la 14 na 15 inasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu
Ndio Yesu anaanza kusema mkiniomba neno lolote kwa jina langu, alafu
nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Yaani ikitajwa amri, kumbuka Sabato ipo ndani, sio iko nje, iko ndani ya hizo amri zinazotajwa. Unajua Yesu alizifahamu, na ndio maana Marko, hata Yesu aliuliza Marko 10:19.
Marko sura ile ya 10 mstari wa 19.
Yesu anamuuliza yule kijana tajiri, wasijua amri? Marko 10:10, pole msomaji, nimekusurprise. 10:19
Marko 10:19 neno la Bwana linasema,
ndio linasema wasijua amri?
wazijua amri:
Usiue,
usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako.
Hizi ni amri zinazotoka katika amri 10. Ni amri za mahusiano kati ya mtu na mtu. Katika amri 10 nilisema jana, kuna amri 4 za mahusiano ya mtu na Mungu, kuna amri 6 za mahusiano ya sisi kwa sisi. Hizi anazozitaja hapa Yesu ni mahusiano ya sisi kwa sisi. Lakini Marko huyo huyo 12:29
12:29 neno linasema hivi.
Ndio
Yesu akamjibu, ya kwanza ni ndiyo hii, sikia ee Israeli,
Baada ya Yesu kuulizwa amri ipi iliyo kuu, Yesu akajibu ya kwanza ndiyo hii, ewe Israeli.
Bwana Mungu wetu ni mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na ya pili ndiyo hii, ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yake.
Na ya pili ndiyo, ndiyo. Yaani hapa Yesu zile amri 10 akazigawa katika makundi mangapi?
Mawili,
Kundi la kwanza ni mahusiano ya mtu na Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Yaani hilo neno linamaanisha zile amri 4. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine.
uwe na miungu mingine,
Anayepaswa kuabudiwa ni Mungu tu. Amri ya pili, usijifanyie sanamu.
usifanye sanamu ya kuchonga
Hayo ni mahusiano ya mtu na nani?
na Mungu.
Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Taja bure jina la Bwana Mungu wako.
Na amri ya nne na ya mwisho, hayo ni mahusiano ya mtu na Mungu.
Ikumbuke siku ya Sabato,
Lakini mahusiano, amri 6 zilizobaki ni mahusiano ya sisi kwa sisi humu ndani. Yanasemaje? Usiibe, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, usiibe, usizini.
waheshimu baba yako, zako zitakuwa nyingi, usiibe, zini
Hayo ni mahusiano ya sisi kwa sisi. Samahani sana, najenga hoja unielewe napoenda kumchambua Paulo kwa nini anasema tusiwahukumu. Nilitaka upate hiyo picha. Sasa Wayahudi walikuwa na mgogoro, na mgogoro wao walikuwa na tabia moja mbaya, walikuwa na aka kamsemo leo tunako, akili ya kuambiwa changanya na ya nani?
ya kwako.
Wayahudi walikuwa na akili hiyo. Kuna vitu waliviongeza ambavyo hata Mungu hakuwaomba wavifanye. Kimojawapo kinapatikana katika kitabu cha Luka 13:10, msomaji.
Luka sura ile ya 13 mstari wa 10 neno linasema,
Fungu la 10, nenda spidi. Siku ya Sabato.
na siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Ndiyo. Yesu yuko ndani ya sinagogi anafundisha siku ya Sabato.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, na amepinda, hawezi kunyosha kabisa.
Ndiyo.
Yesu alipomwona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Mama. 13.
Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. 14.
Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
Basi mkuu wa sinagogi akakasirika, aliponya, akajibu.
Akajibu akawaambia mkutano, Kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato.
Ndiyo. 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 15.
15. Lakini Bwana akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu.
enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, amfungue ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha?
Yaani Yesu anawauliza hivi, wewe unayesema nisiponye siku ya Sabato, hivi ng'ombe wenu mnaowafuga siku ya Sabato hawali? Hamwapeleki wakale?
Na huyo mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu
Sasa kama nyinyi tu mnawajali ng'ombe zenu, je, mimi Mungu kwa mtu ambaye ni mtoto wangu mzao wa Ibrahimu?
ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Ndiyo. Fungu la 17 na la mwisho.
Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu aliyotendewa.
Kwa hiyo Wayahudi walikuwa ni wacha Mungu wazuri, lakini walikuwa wakijiongezea vitu vyao. Yaani wao kwao siku ya Sabato kumpeleka ng'ombe kunywa maji ilikuwa sio tatizo, lakini binadamu mwenzie akiwa anaumwa yuko hoi, anatakiwa aende hospitalini, atamwambia leo Sabato. Ndipo Yesu anawaambia sivyo. Sabato hatufanyi kazi sawa, lakini zipo kazi za kuokoa zinazoruhusiwa, mojawapo kuponya. Hawa hawa ndio walileta mgogoro wa hilo fungu ambalo rafiki yangu umeniuliza swali. Sasa nirudi kwenye swali nilijibu. Kumbukumbu la Torati 16:16. Nilikuwa na kujengea hoja mwenye swali cha kwanza ujue ya kwamba wakati Paulo anaandika hivi, yeye mwenyewe alikuwa ni mtu anayeabudu siku ya Jumamosi, na anaowaandikia wanaabudu siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato. Kumbukumbu la Torati 16:16.
Kumbukumbu la Torati sura ya 16 fungu nalo la 16, neno linasema, mara tatu kwa mwaka na wakwee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika Idi ya mikate isiyotiwa chachu,
16 linasemaje? Mara tatu kwa mwaka. Ndiyo. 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 Nisikilize, neno la kwanza, Idi ya mikate isiyotiwa chachu, lichukue. Neno la pili,
na katika Idi ya majuma, na katika Idi ya vibanda, wala wasitoke mbele za Bwana mikono mitupu.
hapo kuna sherehe ngapi?
Tatu.
Tatu. Na hizi sherehe tatu Wayahudi walikuwa wakiziita Sabato. Ukiwa na muda hasa ulioniuliza swali, nenda usome Kumbukumbu la Torati 16 yote, nenda usome Walawi 13 yote. Utagundua kulikuwa kuna sherehe kubwa tatu ambazo wao zote walikuwa wakiziita Sabato.
Sabato.
Ya kwanza ni sherehe ya kila juma la uumbaji ambayo Mungu aliumba siku sita, siku ya saba akapumzika.
Akapumzika.
Hiyo ni Sabato ya uumbaji. Wayahudi walikuwa wakiisherekea, sio kupiga kelele, sio kula vizuri, ni siku ambayo wanakutana kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanakubali huyu aliyoisema siku ya saba tuabudu. Kwa nini? Kwa sababu aliumba siku sita na sisi ni wafuasi wake, tunamwamini na kumkubali yeye, na ndio maana tunakaa kumsikiliza siku hii ya saba ambayo ni Sabato. Na kwa sababu niliifundisha jana, ambayo ni Jumamosi. Sherehe ya kwanza. Sherehe ya pili ilikuwa sherehe ya meza ya Bwana. Na uzuri makanisa yote yanaazimisha hizi sherehe. Sherehe ya meza ya Bwana ambayo watu hula mkate ule na divai. Yako makanisa yanakula mara mbili kwa mwaka, yako makanisa yanakula mara moja, yako makanisa yanakula mara nne kila baada ya miezi mitatu mitatu. Hii nayo kwao walikuwa wakiita Sabato, huduma ya ibada ya kula meza ya Bwana. Sherehe ya tatu ni ya mwaka. Hawa Waisraeli walikuwa na wiki nzima Kila mwishoni mwa mwaka, kwao wao ilikuwa ni mwezi wa 7, walikuwa na wiki nzima, ni siku ya kupumzika, ya kukaa pamoja kama hivi kwenye mikutano kwa ajili ya kufundishwa neno la Mungu na kula vizuri na kupumzika. Walitenga kwa mwaka mzima kuwa na siku hiyo ya siku 7 maalum za kusikia kwa Mungu. Na hizi zote kwao wanaziita Sabato. Nimekutajia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16. Nenda usome yote. Mimi nazisema kwa ufupi kwa ajili ya haraka. Kwa hivyo Wayahudi hizo ni sherehe zao kubwa. Kumbuka kwamba moja iliyo kuu kuliko zote ile aliyoisema tu Mungu ya kwamba siku ya 7 ya uumbaji ipumzike. Hizi zingine sio mbaya, ni nzuri, maana Mungu pia alizielekeza, zina maana yake, na yawezekana pia yako makanisa mengine mpaka leo yanazifanya hizo sherehe. Lakini jambo lingine, hawa Wayahudi walikuwa na kasumba moja. Kabla sijaisema hii kasumba, msomaji, twende kwenye kitabu hicho cha Wakolosai 2, anzia fungu la 8.
Wakolosai 2.
Anzia fungu la 8, nenda taratibu, nataka muuliza swali aelewe.
Wakolosai 2 fungu la 8.
8.
Neno la Bwana linasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure
Ndiyo. Cha kwanza, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake yeye huyo mtu ya bure.
na madanganyo matupu,
Na hayo anayoyasema huyo mtu ni uongo, ni madanganyo. Huyo mtu muogope, usikae naye.
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
Alafu anayoyasema sio yaliyoandikwa kwenye Biblia, ila ni mapokeo ya nani?
Ya wanadamu.
Hebu piga breki hapo. Nataka uelewe fungu la 16 linatokea wapi? Kuna mahojiano gani yalitokea? Nini kilitokea mpaka Paulo anakuja katika fungu la 16 anasema vile? Cha kwanza anawaonya hawa watu, anawaambia hivi, leo duniani kuna watu waongo wanatumia elimu zao kusema mambo yao. Lakini niulize swali mliokuwepo hapa, jana wakati tunajifunza Sabato tulisema kutoka kwenye Biblia au kwenye elimu zetu?
Kwenye Biblia takatifu.
Ile la kwanza uliouliza swali, hakuna kilichosemwa kwenye mkutano huu ambacho kimetokana na sisi tu tunavyotaka. Yaani sio mimi mchungaji nilisema jamani nisikilizeni, siku ya kusali ni Jumamosi. Tuliuliza Biblia. Tukasema hivi, Biblia hii siku ya saba ni siku gani? Biblia ikatuambia hii siku ya saba ni ile siku ambayo Yesu alishinda kaburini na kesho yake akafufuka. Tukaiuliza Biblia, hivi siku aliyofufuka Yesu ni siku gani? Biblia ikatuambia ni siku ya kwanza ya juma. Na Pasaka, kwenye sherehe ya Pasaka tunasemaga Yesu anateswa Ijumaa, anashinda kaburini Jumamosi na Jumapili anafufuka. Biblia imeita siku Yesu aliyoteswa na kufa ni siku ya maandalio ya Sabato. Tena wakaenda kumzika jioni jioni. Walipomaliza kumzika, Mariamu na wenzie kabla Sabato haijaingia wakaandaa manukato. Walipomaliza kuyaandaa manukato wakapumzika. Jumapili alfajiri wakadamka kwenda kaburini, wakakuta Yesu amefanya nini?
Amefufuka.
Swali, haya yaliyosemwa hapa, haya nao yarudia, ni ya kwangu?
Ya Biblia.
Nimekuja nayo mimi?
Neno la Mungu.
Fungu la 8, Paulo anapoongea na Wakolosai anaanza kuwaonya, msiwasikilize wanaokuja na mambo yao, lakini wasikilizeni wanaokuja na mambo ya nani?
Ya Mungu.
Fungu la 8 hilo. Nilitaka yule muuliza swali twende naye taratibu, na wakati ninalijibu kumbuka ya kwamba anaongea na watu wanaosali siku ya saba, Sabato ya Bwana Mungu. Fungu la 9.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote.
Ndio Katika yeye huyo Yesu unakaa utimilifu Ndio.
wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya mwili. Fungu la 10.
Na ninyi mmetimilika katika yeye.
Na ninyi mmetimilika katika yeye
aliye kichwa cha enzi yote,
aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Endelea.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono.
Piga breki. Kesi mojawapo hapo mpaka Paulo anaandika hivyo, Wayahudi wale wanaomwamini Musa, wanaomwamini Ibrahimu, ilikuwa miongoni mwa kielelezo chao cha imani ni lazima utailiwe tohara. Huyu Paulo anatoka Uyahudi anaenda kuhubiri kwenye nchi za mataifa wasio Wayahudi, anawahubiri habari za Mungu. Hawa Wayahudi wanamwambia hivi Paulo, hao na wahubiri wakishaamini wakishabatizwa wasisahau kutailiwa.
Yaani wao wakachukua kutahiriwa ni miongoni mwa amri za nani?
Za Mungu.
Ndio Paulo anaanza kuwakosoa. Hawa nao ni mafundisho ya watu, sio ya Mungu. Ndipo Paulo anawaambia hivi, sisi sasa sio lazima utahiriwe, maana kutahiriwa sio sheria na amri kwenye Biblia. Hebu lirudie fungu la 19.
Fungu la 11.
Lirudie rafiki yangu.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono,
Ndio.
kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
Ndio.
Mstari wa 12.
12.
Mkashikwa pamoja naye, zikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Somo letu la Jumatano, katika ubatizo. Na katika huo ndio.
mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu, na katika aliyemfufua katika wafu.
Sasa fungu la 13, twende taratibu.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa
Kwa sababu yani ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa, endelea, kwa mwili wenu.
kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye.
Swali, hawa watu walikuwa wamekufa hapo alipokuwa anaongea nao walikuwa wamefufuka? Haleluya.
Amen.
Hapa Paulo anachokizungumzia ni nini? Biblia inasema hivi 6:23, usisome, utasoma nyumbani. Ukitenda dhambi mshahara wake ni kifo.
Kifo
Kwa hiyo anaongea nao kabla hawajajua ukweli wa Mungu, kabla hawajauamini ukweli wa Mungu, walikuwa wamekufa. Kwa nini? Kwa sababu unapotenda dhambi wewe mshahara wako ni wa dhambi na ni kifo. Lakini huku fungu la 12 anasema hivi, kwa kufa kwake Yesu, kwa kubatizwa kwake Yesu, tulizikwa pamoja naye, tunapofufuka tunakuwa wapya, na ya kale yamefanya nini?
yamepita.
Lakini hayo hayatuzuii kuabudu siku yake. Pia hayo hayaturuhusu tukaibe. Yaani sawasawa na mimi niue, nimchinje mtu nikiwa mahakamani na mama yangu mzazi, mahakama inasema Peter John unahukumiwa miaka 30, ama Peter John unahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Alafu ghafla mama yangu anasimama anaambia hakimu, samahani, nina neno. Na hakimu anamwambia mama, karibu. Mama yangu anasema mwanangu ana miaka michache sana, 40 na kadhaa tu, mwanangu anapaswa aendelee kuishi, najua alikosea na kwa kosa hili anapaswa anyongwe mpaka afe. Naomba mimi mama yake ni nyongwe badala yake. Na hakimu anamuuliza mama yangu, uko serious? Mama anasema ndio. Kweli unamaanisha? Mama yangu anasema ndio, nimeamua kufa kwa ajili yake. Hakimu ananiambia Peter John Chibago, tangu sasa umewekwa huru, toka uondoke. Debora Mgongore, tangu sasa umebeba hatia ya mwanao Peter, unakwenda kunyongwa mpaka afe. Mimi ninapotoka pale nje ya mahakama niko huru, sina kesi, nimesamehewa. Lakini swali, nikiwa nimetoka nje ya mahakama niko huru, nimesamehewa, sina kesi, nikiiba nitarudishwa tena mahakamani?
Unarudishwa.
Nikiua tena?
Unarudishwa.
Kwa nini narudishwa?
Umevunja taratibu.
Nisikilizeni Wakristo wenzangu, kifo cha Yesu msalabani na kufufuka ni kweli ametusamehe dhambi, lakini hana maana tuendelee kuvunja amri zake.
Amen.
Nisikilize vizuri, huwezi kuijua dhambi kama amri hamna. Yaani leo hii tukikubaliana hapa amri 10 za Mungu zisiwepo, maana yake dhambi hamna. Sasa dhambi itakuwaje na amri hamna? Kwa hiyo ninaposema nahesabiwa haki kwa neema ya Kristo Yesu kufa msalabani, maana yake ni hii: Yesu amekufa kwa ajili yangu, na mimi baada ya kumwamini yeye napaswa niishi kwa taratibu zake yeye Yesu, sio kwa vile nitakavyo mimi.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Naenda taratibu sana na mnisamee na kula muda, na tutaenda somo la leo kwa sababu natamani ieleweke. Leo hii kuna wachungaji na wafundishaji wengine wanatumia fungu hili kuhalalisha abudu siku yoyote unayotaka. Anasahau wakati Paulo anaongea haya, anaongea na watu wanaoabudu Jumamosi, sio watu wanaoabudu siku yoyote. Fungu linalofuata
Fungu la 13.
Ndio.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hatia iliyoandikwa
Ndio. Ndio, fungu linalofuata. Akiisha kuifuta ile hatia iliyoandikwa,
ya kutushitaki kwa hukumu zake,
hatia ya kutushtaki kwa hukumu zake,
iliyokuwa na uadui kwenu,
iliyokuwa na uadui kwenu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongemelea msalabani.
akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani.
Hatia gani aliyoigongemelea Yesu msalabani? Kifo alichopaswa afe Adamu cha milele. Kwa nini? Alivunja taratibu za Mungu. Adamu alipewa taratibu gani? Miti yote kula, huu usile. Sisi leo mti wetu ni upi? Usiue, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, usiwe na miungu mingi. Ndio mti wetu huo. Kwa hiyo Yesu, na ndio maana Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanae wa pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana yake ni hii, ukimwamini Yesu utasikiliza maelekezo yake.
Amen.
Yaani ukisema nimekuamini wewe Yesu, nitaambatana nawe. Sasa unachofanya hauishi unavyotaka, unaishi unavyotakiwa na huyu Yesu. Yesu anataka uishiji, muabudu tu Mungu wa mbinguni, usimwabudu masanamu. Yesu anataka uishiji. Mimi Yesu niliumba ulimwengu kwa muda wa siku 6, 7 nilipumzika, naomba mwanangu tupumzike siku hiyo tujifunze pamoja. Sasa watu wanasemaga kilichogongelewa msalabani ni amri 10 za Mungu. Hivi tukikubali amri 10 za Mungu ziligongelewa msalabani, maana yake ni hii: leo hii duniani hakuna dhambi.
Ipo
7:7 Warumi.
Warumi sura ya 7 mstari wa 7, neno la Bwana nalo linasema, tuseme nini basi?
Ndio.
Torati ni dhambi? Hasha! Walakini nisingalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa nisingelijua kutamani kama torati isingelisema usitamani.
Na anayesema hivi ni Paulo, kwamba kama torati haipo, kama amri 10 hazipo, maana yake dhambi haipo. Kama unanielewa nipungie mkono. Nataka niende fungu la 16 nimalizie. Twende fungu la 16 sasa. La 15 naamini tulishasoma. 15, twende 15. Kile kile kitabu chetu cha Wakolosai 2:15 sasa.
15 neno linasema, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika huo msalaba.
Ndio. Katika huo msalaba. Fungu sasa linalofuata.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula.
Sasa unahukumiwaje? Hawa anaongea nao ni watu ambao kabla ya hapo, yani anaambia mwanzoni mlikuwa mmekufa, sasa mmesamehewa, ninyi ni watoto wa Mungu, na hapa mlipo mpo kwa Mungu, na hata chakula chenu mnachokula ni kile Mungu alichoruhusu mle. Hata siku yenu mnayoabudu ni ile Mungu aliyosema iabudiwe. Sasa iweje tena watu wengine wawahukumu kwa mitazamo yao? Kwa sababu ninyi mmemwamini yeye aliyekufa kwa ajili yenu. Sasa amuishi mnavyotaka, mnaishi anavyotaka Mungu. Adamu kilichomponza ni kuishi anavyotaka yeye na sio anavyotaka nani?
Mungu wa mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kuna wahubiri leo, na nafsi yangu inaniuma sana, wanasimama kwenye mikutano kuwaambia watu hivi, eti kwa fungu hili abudu siku yoyote. Anasahau hawa anaoongea nao, Paulo anaoongea nao wanaabudu siku ya Jumamosi. Yaani anaongea na wanaoabudu Jumamosi. Alafu anaposema mtu asiwahukumu kwa vyakula, Biblia ina vyakula. Sikiliza, vilivyosemwa hapa ni vilivyoruhusiwa kuliwa, maana Paulo hawezi akaruhusu vyakula visivyoruhusiwa. Kwa hiyo anawaambia jamani, mtu asiwahukumu tena hapa. Kama msomaji mzuri, nenda umuulize na mchungaji wako. Kesi moja hapo ilikuwa ni hii, watu walikuwa wakitoa sanamu, yani hawa wapagani walikuwa wanachukua ng'ombe. Yani Paulo, tuseme Dar es Salaam ndo Israeli, Paulo atoke Dar es Salaam aende Mwanza ndo Kolosai kuhubiri. Akifika pale Mwanza anahubiri, labda watu 1000 wanamwamini Paulo, wanaanza kusali siku ya Jumamosi, lakini majirani zao ambao hawajamwamini bado, wao wanaabudu miungu mingine, na ili wakaabudu miungu mingine wanatoa sadaka. Sadaka ya nini? Ya ng'ombe. Wanaenda na ng'ombe, yule ng'ombe anachinjwa. Akishachinjwa, hawa waliomwamini Paulo wanaambiwa hivi, msile yule ng'ombe, msile. Kwa nini msile? Amechinjwa na wapagani, hamfai kula, wakati Biblia imeruhusu ng'ombe aliwe.
Paulo anachokisema, kuleni, kwani ng'ombe ana shida gani? Ibada ya mtu haihusiani na wewe. Ni mnaonunua nyama kwenye bucha, unajua huyo ng'ombe uliomnunua katoka wapi? Kapitia wapi? Mpaka wewe unanunua unaenda kula, unamfahamuje huyo ng'ombe? Na rafiki yangu mmoja ni Muhindi. Tulijifunza naye sana mambo ya Mungu. Kama kuna mataifa yanaongoza kwa Mungu, hey, Wahindi wana Mungu wengi sana, wengi mno. Huyu rafiki yangu nilishangaa, yeye anaamini ng'ombe ni Mungu na hali nyama. Na nikakuta ndani kwake hapo ana sanamu nzuri ya ng'ombe. Yaani yeye anaamini ng'ombe ni Mungu na amri. Na ukitaka ukosane naye, nenda mpelekee zawadi ya nyama ya ng'ombe. Eti mimi sasa ambaye nakula nyama ya ng'ombe nianze ugomvi na huyo mtu kwamba ndo ninamhukumu hapo, jiangalie we mpagani, kula nyama hizi. Sio kazi yangu. Kazi yangu ni kufundisha ukweli, sio kuhukumu.
Amen.
Nikisha usema ukweli, mwenye kuhukumu ni nani?
Mungu wa mbinguni.
Kwa hiyo mimi siko hapa kuhukumu, niko hapa kukwambia hivi, Sabato ya Bwana ambao Paulo alisali na hawa aliowaandikia ili andiko walikuwa wanasali, Biblia inaisema ni siku ya Sabato ambayo sio Jumapili, sio Ijumaa, ni Jumamosi. Leo ustadhi ameeleza na Qur'ani imesomwa ya kwamba sio Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilitamani nilijibu hili swali, nimekula muda mwingi, lakini nilitamani niliseme vizuri. Maana leo hii kuna wahubiri wanawaambia watu ya kwamba eti sasa hivi siku yoyote abudu, sisi tuna, yani wanasahau ikiwa Yesu mwenyewe aliabudu siku hiyo, wewe ni nani? Alafu unasimama kwa confidence hipi? Ngoja niwaambie, amri 10 za Mungu zina kazi kubwa tatu. Kubwa. Amri za Mungu zina kazi kubwa tatu. Naomba nizitaje kwa haraka kisha niende somo la leo. Kazi ya kwanza ya amri ya Mungu ni njia ya Mungu, ni njia za Mungu kama wafuasi wake. Yaani amri 10 inatuonyesha njia kama wafuasi wa huyo Mungu. Tunapokuwa tumemkubali yeye, yeye anaanza kutuambia, wanangu, sasa maelekezo yangu ni haya. Naomba mniabudu mimi tu, msiabudu kitu kingine. Na sisi tunaambia sawa mzee. Wanangu, msitengeneze sanamu, maana mimi ndio Mungu wenu. Sawa mzee. Wanangu, msinitaje bure. Unaponitaja taja kwa sababu za msingi. Sawa mzee. Wanangu sikilizeni, mimi ndio niliumba hii dunia, mnakubali? Niliumba siku 6, mnakubali? Sasa mimi niliyeumba nataka kuweka siku ya 7 iwe siku maalumu ya kumbukumbu ya kile nilichokifanya. Naomba siku hiyo tukae pamoja, tujifunze, tujadili, tuone makuu yangu. Na sisi kwa sababu ni wafuasi wake tunaambia ndio mzee. Amemaliza za kwake, anakuja za sisi kwa sisi. Anasema sasa wanangu, ninyi ni wengi sasa, mmekubaliana kunifuata, sikilizeni, msiibiane, msiibiane. Na sisi tunaambia ndio mzee, hatutaibiana. Anaendelea, sikilizeni, usichukue mke asiye wa kwako, usizini. Na sisi tunaambia mzee, kwa neno lako tusaidie. Anaendelea, sikilizeni wanangu, ni taratibu zake hizo zinazotuonyesha. Lakini katika hizo taratibu zake sisi ni binadamu. Yawezekana niko barabarani natembea ghafla, hasa huu mji wa Dar es Salaam. Unajua kuna watu Dar es Salaam nguo za chumbani anavaa nje. Nilikuwa nanunua nguo moja hivi nampelekea mke wangu nikiwa niko na mchungaji mwenzangu. Yule mchungaji akaniambia, "Pastor, kwa nini unanunua hii nguo?" Nikamwambia hii nguo nzuri tunamnunulia mama. Hapaswi kuvaa hiyo nguo. Nikamwambia hapana, wewe hujajua tu anapaswa avalie wapi. Hivi mmewahi kuona zile nguo akina mama mnanunuaga, ukiwa unainunua ni ya mtoto, ukiivaa ni ya mtu mzima? Mnazifahamu? Skin tight fulani zinawamba vibaya sana. Unakuta binti kaivaa hiyo imemwamba, inakuonyesha kila kitu. Kona ya jeti ile pale, bombom kijue samli. Yaani akipita mbele yako mwanaume lazima uanze kimoyomoyo, asante Mungu nilinde mimi nilinde. Na asiyekuwa na uwezo akiona hivyo sema aya, potelea pote. Anakuja kwako. Tena kama unauza maandazi sokoni, ananunua maandazi matatu, anatoa 10,000 na chenchi achukui.
Wewe mwenyewe utaona Mungu akubariki, asante, kumbe anawekeza. Kesho akija akakwambia naomba namba za simu, utamnyima? Utaanza tu afu kaka uliniungisha 0789. Ngoja umpe hizo namba sasa uone. Ukishampa jioni utasikia kabla hujalala na kutakia usiku mwema, Mungu akulinde, sikuku sindege, mpenzi nikupendeje. Hiyo message wewe ujibu. Na kabinti nako unakuta hivyo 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 nini? Baadaye anaanguka kwenye dhambi ya uzinifu. Akishamaliza ndo anaanza shetani shindwa, pepo shindwa. Sikiliza, sisemi tuanguke kwenye dhambi, lakini kama binadamu tukiwa safarini kuna wakati tunaanguka. Ili niweze kurudi kwenye chama ya Mungu, nani ananifanya nirudi? Nikianguka kwenye dhambi maana yake ni uwawe. Kitu gani kinanifanya nirudi? Kabla ya kwenda kwenye kukutana na watu wa Mungu, naenda msalabani kwa Yesu. Naambia Yesu, we, nimeanguka tena leo. Nimeanguka, nisamee. Yesu ananiambia nimekusamee mwanangu, usitende dhambi tena. Naambia mzee asante, nisaidie mzee. Mimi mwenyewe siwezi, naomba nisaidie. Narudi kundini. Na ndio maana Daudi alianguka dhambini akasamehewa. Sikiliza, sikutii moyo ukaanguke, lakini anguka pale inapobidi kweli na mbingu inaona uliteleza. Kuna dhambi zingine mimi siamini bahati mbaya, mojawapo ya uzinifu. Hivi uzinifu bahati mbaya? Unamuona binti leo. Haya, leo utamsalimia na kumuomba namba ya simu. Kuanzia kesho huwezi kumwambia unampenda, utaanza tu kumwambia leo tusome Biblia sura ya 7. Zikipita wiki mbili ndo utaambia mwenzio usinione hivi, mimi unanichanganya, nashindwa kutofautisha namba 9 au 6. Sigeuka upande iliyopo ujue ni namba ngapi. Yule binti atasema nimekubali, atakukubalia leo. Ehe, mpaka we mdomo nini? Mpaka siku mnaenda ku haleluya. Na hiyo kuna andiko wenyewe mnaenda kwa kujificha. Unamwambia huku nafahamika, twende guest ya bombom. Alafu ukitoka hapo ukimaliza unaanza shetani huna nguvu, wewe ndio huna nguvu. Lakini kuna dhambi za bahati mbaya. Umeingia kwenye daladala, unakutana na binti kavaa vile viatu vyenu virefu, ni vizuri. Alafu anakukanyaga. Lazima tusi litakutoka, nyoko sogea huko. Wakati huo amekukanyaga ushatukana. Ukikaa peke yako unasema niliumia lakini nilitukana. Mungu naomba nisamee. Nilikosea, sikupaswa kutukana. Na ukiwa na nafasi unamwambia yule dada, dada samahani bwana lilinitoka. Hiyo kweli dhambi ya bahati mbaya. Eti uwizi nao bahati mbaya. Lakini nisikilize, Mungu anatujua udhaifu wetu na yuko tayari kutusamehe. Leo hii mtu akiniambia hataki amri 10 eti anamaanisha yeye anaishi kila siku mtakatifu asiye na dhambi, unajiongopea mwenyewe. Hayuko duniani binadamu asiyetenda dhambi. Hata hapa tuliokaa, wababa mliokuwepo hapa, wakati kutoka nyumbani kwako mpaka umefika huku, hukutamani binti barabarani? Na Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani Sasa hujafanya dhambi wewe?
amezini naye.
Hapo ulipokaa tu mwanamama mwenzio kapita na nguo yake kapendeza, ukaanza kusema moyoni, ai, anajishaua, nguo zenyewe za mkopo. Sio dhambi hiyo? Na umekaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusimamie, Mungu atusaidie na atuongoze kuyaishi mapenzi yake. Somo la leo, na niombe kama kutakuwa kunaendelea kuwa na maswali, tafadhalini na yataka hayo maswali. Yako maswali ambayo siyajibu kwa sababu bado sijafundisha hicho kitu. Kuna mtu ameniuliza Roho Mtakatifu, bado sijafundisha. Mwingine ameniuliza nielezee aina za malaika, hilo nalo bado sijalisema. Kwa hiyo sitalifundisha kwamba malaika wako wangapi bado. Kwa hiyo yale ninayoyajibu ni kile kitu ambacho nimekisema. Ukinitangulia mbele pia sitakuwa na jibu mpaka pale nitakapokuwa nimekisema. Kwa huu muda mchache wa nusu saa, twende kwenye somo la leo na tutaenda spidi. Je, sisi binadamu hapa duniani kuna vyakula Mungu ametukataza tusile? Kwa sababu kuna Wakristo na washangaa wanakuambia eti usile nguruwe. I say, mimi nilimla kwa mara ya mwisho, niliacha kumla mwaka 94. Nilikula nikababuka babuka, madaktari wakaniambia usimle. Nikaacha kabisa. Lakini kuna Wakristo wengine wanatuambia hivi, kiingiacho kinywani hakimtii mtu nini?
Unajisi.
Ila kitokacho
ndicho kimtiacho unajisi.
Lakini ukisoma vizuri pale, kitokacho moyoni, sio tumboni.
Ndio.
Tutaenda huko. Sasa hebu tuungane mimi na wewe, nisikilize.
Sio maneno yangu mimi, ila twende sasa tuiulize Biblia inasemaje. Chakula cha kwanza ambacho Mungu alitupatia, 1:29.
Neno linasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu, ulio juu ya nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndio. Mche utoao mbegu ndio, Wale wote mnaosemaga mnarejea Eden, waliokuwa wakiishi Edeni kabla hawajatenda dhambi walikula matunda peke yake. Wengine wameanza hawakula mchicha. Baada ya dhambi ndo akaambiwa wale vya kondeni. Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Mwanzo 3:18.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18 neno linasema, michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni.
Unasema Ndio.
Na
Hiyo ni baada ya nini?
ya dhambi.
Nasikiliza, hali mboga za kondeni akiwa ndani ya Eden.
Nje ya Eden.
Anakula mboga za kondeni akiwa nje ya nini?
Ya Eden.
Wale wana matengenezo wenzangu, usio unatumia hilo neno turejee Edeni. Edeni hawakula mchicha, hawakula kabichi, hawakula spinachi. Edeni ya Adamu alipiga tikiti maji, parachichi, zabibu, maji. Lakini dhambi ilipoingia, nisikilize, lengo la Mungu kwa binadamu, chakula gani wale, kilikuwa ni hicho cha kwanza, ndio Mungu alitaka tule. Dhambi ilipotokea, Mungu akaongeza chakula cha ngapi?
Cha pili.
Nisikilize vizuri, sio mpango wake, ila dhambi ilipoingia akatuongezea. Maana akajua hawa watu dhambi imeingia, damu itapungua mwilini. Na ili damu iongezeke lazima apate nini? Mchicha ama tembele. Si unalijua tembele? Tena lile tembele poli likaangwe tu na kitunguu na vimafuta kidogo.
Ndio.
Alafu mkute mama anasifu apige na kalimao we na kaugali kadona, au usisahau na glasi ya mtindi. Kuna watu mmemeza hadi mafundo ya mate hapa. Sikiliza, naenda taratibu nielewe. Chakula cha kwanza chenye mbegu, matunda. Sasa tumehama, tumekuja mboga mboga, vyakula vya kondeni. Dhambi ilipoendelea, Mungu akaongeza chakula cha tatu kuturuhusu tule. Chakula gani? 6:5 mpaka 8.
Neno linasema Mwanzo sura 6 mstari wa 5 hadi 8, neno linasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analolowaza moyoni mwake ni baya siku zote.
Mwanzo. Ndio. Ndio. Ni baya Ndio.
Bwana akagairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Ndio.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama, kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya mwanadamu.
Akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama, Ndio.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Ichukue hiyo, nisikilize. Nisikilize vizuri, nijenge hoja, twende pamoja. Wakati Mungu ameumba bustani ya Eden, ameruhusu watu wale matunda, lakini yako matunda aliyokataza watu wasile. Wangapi wanakubaliana na mimi? Hata matunda aliyoruhusu katika bustani ya Eden, lipo tunda alisema msile. Tuje kwenye mboga za kondeni. Hivi mnafahamu yale majani tunapandaga nyumbani kama ni ukoka eh?
Ukoka.
Yupo mtu anachemshaga mboga ya ukoka anakula hapa? Sio majani yote yanaliwa, ila yako majani yanaoliwa. Kuna mboga moja watu wanaila, mimi ilinishinda kabisa, inaitwa chunga. Unaifahamu? Na unakuta mtu anaisifia tamu. Bora mnafu kidogo. Nilitaka ujue kwamba hata matunda yapo yaliyokatazwa. Sasa Mungu anataka iangamize hii dunia. Na anataka iangamize, maana yake miti yote itakuwa haipo, majani yote hayatakuwepo, wanyama wote hawatakuwepo. Alafu Nuhu na mke wake, jumla watu 8 kwenye meli. Nuhu, mke wake, watoto wake watatu wa kiume na wake zao, wako watu 8 wanaoingia kwenye safina. Hivi hawa watu wangu wakishuka kwenye safina watakula nini? Maana maji yataharibu miti yote, matunda hayatakuwepo. Haya maji yataharibu mambo ya mboga zote hizi, hayatakuwepo. Je, watakula nini hawa watu wangu wakitoka kwenye hii safina?
Ndipo Mungu akaamua tena kuongeza msosi wa tatu ili binadamu wale. 7:1-2 Mwanzo.
Neno linasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina.
Ndio. Ndio.
Kwa maana nimekuona u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi.
Kuna wanyama wa kwanza wanaitwa wanyama walio Safi.
safi.
Alafu Hao wanyama safi chukua saba saba.
jitwalie saba saba. Mme na mke.
Mme na mke.
Na katika wanyama wasio safi.
Wasio safi, wachafu.
Ujitwalie wawili wawili.
Wangapi?
Wawili wawili.
Wangapi mkutano?
Wawili wawili.
Kwa hiyo kuna wanyama wasafi na wachafu. Nisikilize, sio wasafi kwa kuwaona. Maana yake ambao ukila hawana madhara na wapo ambao ukila wana madhara. Ndio maana yake. Naipenda Biblia. 9:3.
Mwanzo sura 9 mstari wa 3 neno linasema hivi. Kila kilicho hai, kitakuwa chakula chenu.
kila kilicho hai Mungu akaruhusu sasa wanyama, kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Kama nilivyowapa mboga za majani.
Hizo mboga za kondeni, kama nilivyowapa mboga za kondeni, sasa nawapa na nyama.
Kadhalika nawapa hivi vyote.
Nyama. Kuku, Wagogo wanaita nguku. Ng'ombe, mbuzi. Hivi hawa wanyama walioruhusiwa kula walikuwa na sifa gani? Walawi 11, msomaji.
Neno linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, neneni na wana wa Israeli, mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala.
waambia, ndio,
Katika wanyama wote, hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato.
ndio, Sifa ya kwanza, huyo mnyama awe na kwato katika miguu yake,
katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati,
na hizo kwato ziwe zimepasuka kati, alafu awe anacheua katika hayawani,
mwenye kucheua, katika hayawani, hao ndio mtakaowala. Pamoja na hayo, wanyama hawa amtawala, katika wale wenye kucheua, na katika wale walio na kwato, ngamia, kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
amtawala ndio, ngamia, aliwi,
Na wibari, kwa sababu yeye ucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura, kwa sababu ucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Sungura haliwi.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, lakini mwenye miguu iliyopasuka kati,
nguruwe ana kwato, miguu yake nguruwe imepasuka kati, ila nguruwe acheui,
lakini acheui, yeye ni najisi kwenu.
Jamani, ndugu zangu mliokuwepo hapa, kusema ukweli, nguruwe haliwi.
Msile nyama yao, wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Narudia, sio mimi, ni Biblia.
ni neno la Mungu,
Sikiliza, tangu leo hii mnyama anayeliwa lazima awe na sifa tatu. Sifa ya kwanza awe na kwato. Sifa ya pili zipasuke kati. Sifa ya tatu awe anacheua. Ngoja nikupe mfano, ng'ombe ana kwato zimepasuka kati, na ukienda bandani jioni utamkuta ng'ombe amecheua chakula chake anakitafuna tena, ham ham. Ndio maana muda wote utamkuta tu ham ham, maana yake amecheua. Wewe binadamu hatukukuli kwa sababu umepungukiwa mambo haya Wewe unacheua.
matatu.
Kwa binadamu kucheua ni kufanya ile bua. Watoto wadogo utakuta wanaekwa hapa wanapigwa pigwa wanacheua. Lakini wewe kinachotufanya hatukukuli, huna kwato. Haki ya nani? Ungekuwa una, wakija wageni, baba anachagua tu hapa, mkamateni lozi. Haya, watu wana mbio na lozi. Tungekuwa tukiona wageni tu watoto wametawanyika nyumbani, yuko baba tu na mkewe, wengine wote hatu. Ndio maana wewe huliwi. Na ukiona mtu anakula mtu mwenzie, sio mtu wa kawaida, ana matatizo kabisa. Lakini muda, hebu nenda usome hicho kitabu chote. Mimi ngoja niseme tu, baharini pia tunaopaswa tule ni samaki mwenye mapezi na wakati huo huo awe na magamba. Yale mapezi yale ambayo kambale anayo, lakini utakubaliana na mimi kambale hana nini? Hana magamba, haliwi. Sio mimi, ni Biblia.
Ukiendelea hapo mpaka wadudu, kuna mdudu tunampenda tunamla, ukimsoma hautamla, anaitwa kumbikumbi. Lakini mimi niende kwenye hoja zinazoletwa na wakufunzi wanaotumia Biblia eti kusema kwamba wameruhusiwa kuliwa. Kwa mfano kwa wadudu, fungu la 20, kwa wadudu.
Mstari wa 20, neno la Bwana linasema, tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu.
Mfano kwa wadudu. Ndio maana yake msile.
Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne
Kwanza vina mabawa, pili vinaenda kwa miguu minne.
ni halali kula, hao walio na miguu mirefu ya kurukia juu.
Mnamfahamu senene?
Ndio.
Analiwa. Ila tu mimi jinsi alivyo nikimuonaga ananishinda tabia. Nilipita hapa ni Kagera
Bukoba
Bukoba, asante. Nilikuwa naenda Uganda kwa usafiri wa basi, nikakuta wamekaangwa vizuri, nikajaribu, nilishindwa. Lazima awe na miguu mirefu ya kurukia, ya nyuma iwe mirefu. Ndio mdudu anayeliwa. Kamwangalie kumbikumbi, ana mirefu ya nyuma.
ni fupi.
Sasa Mungu anasema hivi katika Malaki 3:6.
Malaki sura ya 3 ule mstari wa 6, neno la Bwana linasema,
Mungu anasema
kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu,
Mungu hana kigeugeu.
ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Yaani Mungu hawezi akasema leo kula, kesho akageuka, usile. Hoja mojawapo ambao watu wengi wanawaongopea watu leo, Mathayo 15:11.
Mathayo sura ya 15 mstari wa 11, neno linasema,
Twende msomaji, twende 15.
sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi,
Sikilizeni mfahamu maneno haya anasema Yesu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi,
bali kimtokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
ila kinachomtia mtu najisi kinachomtoka wapi?
Kinywani. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea.
Hebu piga break. Eti kwa fungu hili kuna watu leo wanawaambia watu hivi, chochote kula ukitapika tu ndo uache. Na anasema kabisa Biblia imeruhusu katika Mathayo 15:11, kiingiacho kinywani akimtii mtu najisi, bali kitokacho mdomoni. Umewahi kujiuliza hicho kinachotoka mdomoni kimetokea wapi?
Tumboni.
Lakini hapo ukisoma Yesu hajasema kilichotokea tumboni. Hebu tuanzie fungu la kwanza sasa ili kuelewa.
Neno linasema, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu
Ndio.
walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyaarifu mapokeo ya wazee?
Ndio. Mapokeo ya wazee, sio andiko la Biblia. Mapokeo ya wazee.
Kwa maana wanawi mikono
Eti wanapokula hawanawi mikono walapo chakula.
walapo chakula. Akajibu
Yesu akajibu. Hapo kesi ni kula bila kunawa nini?
mikono.
Yesu akajibu.
Akawaambia, mbona ninyi huiarifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu?
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe.
Ndio. Ndio.
Mbona bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakifu, basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkaitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu.
Ndio. Fungu la 7.
Enyi wanafiki,
Yesu akawaita wanafiki kwa ajili ya mapokeo yao.
ni vyema alivyotabiri Isaya habari zenu akisema, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Alitabiriji huyu Isaya. Ndio. Ndio. Nao. Ndio. Ndio.
Akawaambia, akawaita mkutano, akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani Kimtiacho mtu najisi, bali kimtokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Akawaita mkutano akawaambia, sikilizeni mfahamu. Ndiyo. Ndiyo. Fungu la 12.
Ndipo wanafunzi wake wakamwendea,
Wanafunzi wake hawakumuelewa Yesu, wakamwendea.
Wakamwambia, wajua ya kuwa na Mafarisayo waliposikia neno hili walichukizwa.
Wakamwambiaje? Ndiyo.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Akasemaje? Ndiyo. Litang'olewa.
Wacheni hao ni vipofu wa vipofu wa vipofu.
Hao vipofu Ndiyo.
Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake hatatumbukia shimoni wote wawili.
15.
Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huu.
Petro akajiona naye bado kipofu. Petro anamwambia Yesu, hebu tueleze sasa hivi mfano huu Yesu una maana gani? Maana hata wao wanafunzi hawakuuelewa.
Yesu akasema, hata ninyi nanyi mngali hamna akili?
Yesu akasema, hivi kumbe na ninyi hamna akili bado?
Hamfahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni?
Kinachoingia kinywani kinapita tumboni kinatupwa wapi?
Chooni.
Ehe.
Bali vimtokavyo kinywani hutoka moyoni.
Umesikia? Sio vinatoka tumboni.
Moyoni.
Anachokisema vinavyotoka kinywani, vinavyotoka wapi? Moyoni.
Moyoni.
Hivi ukila nyoka na ugali ukatapika, katoka moyoni?
Hajatoka moyoni, tumboni huyo.
Hebu kama unanielewa nipungie mkono. Nataka uanze kuona vitu. Unajua hii Biblia nikuuzie wazo. Ndio maana niliwaambia mwanzo wa hii mikutano, hata mimi nikisema uongo kaa mbali na mimi. Hii Biblia leo hii kuna wakufunzi wa Biblia ni wajanja wajanja. Yaani wao wanataka wafuasi wale ambao hawapendi kufata haki. Yaani leo hii ukitaka kanisa lako lijae sana, mwambie mtu ishi unavyotaka, fanya unavyotaka, Mungu anakupenda, njoo kanisani. Hilo kanisa litajaa. Na likijaa utafika muda wa sadaka. Mtole Bwana sadaka zetu kama mjane. Mchungaji hawezi kusema ukweli hapo, maana ukipita umetia 100,000 anasema haleluya. Mwingine kapita 15,000, amen. Ukimuuliza analiwa aliwi, anasema kiingiacho kinywani mwanangu wewe, weka mzigo hapo. Kiingiacho wapi?
Kinywani.
Lakini mimi siko hapa kukwambia ili unipe hela. Mimi niko hapa kukwambia ukweli ulivyo kwenye Biblia.
Amen.
Vitokavyo wapi?
Moyoni.
Yesu anaendelea.
Navyo ndivyo vimtiavyo mtu
Na Yesu anatoa mfano vitu gani hivyo?
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya.
Moyoni Cha kwanza mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo Na matukano.
uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo, na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu najisi.
Kabla hajamalizia fungu niwaulize, ushuhuda chakula?
Sio chakula.
Matukano chakula?
Sio chakula.
Hebu kula matukano utapike tuone. Maana ndivyo vinavyotoka wapi?
Moyoni.
Malizia msomaji.
Lakini kula kabla hujanawa.
Kumbe kesi Yesu anaoshughulika nayo ni kula kabla hujafanyaje?
Hujanawa.
Eti kuna watu, na nisikilize unayenisikiliza, usituamini sisi wahubiri haraka haraka. Kaa na Biblia yako na nisikilize, usiamini tu fungu moja. Kuna mada unalazimika usome paragrafu nzima kuelewa hivi nini kilikuwa kinasemwa hapa. Sasa hapa ukisoma Yesu hajawahi kuruhusu hivi. Hebu nenda kaangalie kwenye Biblia, wapi Yesu alipiga zake nguruwe ama vitu vilivyokatazwa?
Hakuna.
Na hata Biblia haijai tena. Kuna wengine msomaji, ngoja tumalizie hiyo, muda ututoshi, lakini kwa leo ngoja tumalizie hiyo Matendo ya Mitume, tumalizie hiyo 10, hiyo ya mwisho. Hapo napo kuna watu wamelichukua fungu linalosema hivi, vilivyotakaswa na Bwana usiviite wewe nini?
Najisi.
Hivi huyu mtu anayesema kilichotakaswa na Bwana usikiite najisi, ukimfuata wakati Mungu amembariki amejifungua na mwanaye ana miezi 3, ukamwambia tunaomba tumkule, atakukubalia?
Hamna.
Kwamba naomba mwanao tumkule, anakwambia we mtu aliwe, anaambia a mimi sijatapika bado, ndo nataka nijaribu ili nikitapika ndo niache. Huyo mtu hatakuwa rafiki na wewe na atakuchukia. Hebu tumalizie hii kesi ya mwisho kisha tufunge. Hatutaisoma yote, tuna dakika 10. Tutachambua chambua, lakini twende kwenye kitabu kingine kinachochanganya watu. Matendo ya Mitume 10 fungu la 9 mpaka la 16.
Neno linasema, Hata siku ya pili, walipokuwa wakisafiri na kukabili mji, Petro alipanda juu darini.
Linasemaje? Ndio. Ndio. Petro akapanda juu darini
kwenda kuomba.
Yapata saa 6 mchana, akaumwa na njaa sana, akataka kula.
Saa 6 mchana akapanda akaombe. Ndio.
Lakini walipokuwa wakiandaa,
Walipokula wakiandaa huko chini, yeye yuko juu dalini,
roho yake ikazimia,
akazimia,
akaona mbingu zimefunuka
akaanza kuona maono. Nilifundisha hapa kuna maono na ndoto. Akaanza kuona maono, mbingu imefunguka, chombo kikashuka,
na chombo kikishuka kama nguo kubwa, kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne
ndio Ndani yake wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani.
na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia na kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Kisha ikamjia ikisemaje? Petro akajibu,
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho chafu na najisi.
Yaani kwanza tukubaliane hapa, wanyama wote aliyowaona Petro akiwa kwenye lile lichombo hakuwepo wale wasafi, walikuwepo wachafu tupu. Na ndio maana Petro akaanza kutafuta, kuna ng'ombe? Hamna.
Hamna.
Kuna kondoo? Hamna.
Hamna.
Akiangalia kuna nguruwe, huku kuna kasungula, kule kuna ngamia. Akasema Mungu, hivi vitu ulikataza, mimi siwezi kula. Mungu anamwambieje?
Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Endelea msomaji.
Jambo hili likatendeka mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni.
Cha kwanza hakula. Hiyo tukubaliane kwenye mkutano.
Ndio.
Hakula.
Ndio.
Ilifanyika kisha
Chombo kikapokelewa mbinguni.
Sasa kama hakula na aliambiwa ale na Mungu alimwambia akagoma, ina maana Petro na Mungu wana ugomvi. Nini kimetokea? Petro kakiuka taratibu za nani?
Za Mungu.
Mungu kakasirika, kapeleka msosi mbinguni. Sasa kule mbinguni sijui Mungu alimpelekea nani ya kale. Endelea msomaji.
Mstari ule wa 17. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake.
Sasa Petro anaanza kujiuliza, leo Mungu amekuwa na tabia gani? Mbona simuelewi? Mbona ananiruhusu nile anavyovikataza? Ana mashaka, haelewi.
Maana yake nini maono hayo? Niliyoyaona.
Akaanza kutafuta, hivi Mungu ana maana gani kunifanyia hichi kitendo leo?
Wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuuliza nyumba ya Simoni.
Wale watu waliotumwa na Kornelio. Hebu piga breki. Kabla hichi kitendo hakijatokea, ukisoma sura ya kwanza, kuna mtu Kornelio alikuwa anatoa sadaka. Yeye alikuwa ni mpagani, yani sio Muisraeli, yani sio Myahudi. Alikuwa anatoa sadaka. Malaika akamtokea akamwambia, tuma watu waende Israeli wakamuite Petro. Wakati wameenda kumuita Petro, Petro akiwa dalini anatokewa na hicho chombo na kinaondoka. Akiwa dalini anajiuliza, wale watu waliotumwa na Kornelio wakafika.
Wakasimama mbele ya mlango, wakaita, wakauliza kwamba Simoni Petro anakaa humu.
Ndio. Ndio. Anakaa humu.
Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono.
Ndio.
Roho akamwambia Petro,
Petro akasikia Roho akimwambia,
wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi.
wako watu watatu wanakutafuta, shuka uende nao. Kama Petro na Mungu waligombana, Petro kagoma kula chakula, eti Roho, maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno, Roho.
Neno na Roho,
Eti Roho huyo huyo kwenye nafsi za uungu anaanza kumwambia, na wametoka kubishana hapo, kula usile, anamwambia kuna watatu wamekuja, shuka uende nao.
kwa maana ni mimi nimewatuma.
Alafu anamwambia usiogope, ni mimi nimewatuma.
Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayenitafuta, mmekuja kwa sababu gani?
Ndio. Ndio.
Wakasema, Kornelio akida mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawakaribisha wawe wageni wake.
Na akawakaribisha wao wageni wake. Endelea.
Hata siku ya pili Petro akaondoka pamoja nao na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye.
Hata siku ya pili Petro akaondoka nao. Ndio.
Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, ali amekusanya jamaa zake na marafiki zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Petro Alipokuwa akiingia,
Petro alipokuwa akiingia,
akatoka Kornelio amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia.
akatoka Kornelio hamlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia.
Lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi ni mwanadamu.
Lakini Petro akamuinua. Ndio. Ndio.
Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi
Ndio. Akawaambieje? Ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi
ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine,
ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine, wala kumwendea.
wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote
Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu
mchafu wala najisi.
Hivi umeelewa hapo kilichokuwa kinazungumzwa? Mungu alikuwa azungumzii msosi. Mungu alikuwa anazungumzia ukabila. Yaani hawa Wayahudi walikuwa hawezi kuchangamana na watu wengine. Mungu anachukua mfano. Sikiliza, watu wote duniani ni najisi, hatuliwi kwa sababu hatuna nini?
Kwato.
Ndio maana kile chombo kilikuja na wanyama najisi tu. Mungu alikuwa anataka amfundishe Petro hivi, injili yangu mimi ikahubiriwe kwa makabila
yote,
usizuie zuie sehemu nyingine. Sasa leo kuna wafundishaji wengine wanafundisha somo hili, Mungu alikuwa akizungumzia chakula. Hakuna chakula hapa. Na nisikilize, nenda kasome, hutamuona Petro amekula kokote chakula. Hapa ilikuwa inazungumziwa injili ya Mungu iende kwa mataifa Fungu la mwisho Mathayo 28, 18, 19, 20.
yote. Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 19. Neno la Bwana linasema 18 na 19. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndiyo. Akawaambiaje? Ndiyo.
Basi enendeni, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nilitaka hilo neno mataifa yote kuwa wanafunzi. Petro anajifungia, anasema hawa wandengeleko hawapaswi, hii tu ni kwa Wajaluo. Ndipo Mungu anampa mfano, anamwambia sikiliza, mimi Yesu nataka injili yangu iende kwa watu Sikiliza rafiki yangu unayenisikiliza, kwenye Biblia hakuna mahala tuliporuhusiwa tule vyakula ambavyo Mungu amekataza.
wote. Amina.
Na ni muda tu, kesho nitaisema vizuri. Hivi vyakula vilivyokatazwa ukivifuatilia vina madhara hata kitaalamu, hata kisayansi wanathibitisha havifai kuliwa. Mungu akitupa uhai, kesho tutakuwa na somo lingine zuri, lakini nitagusia kidogo kuhitimisha mada ya leo. Mimi ni Mgogo kule kwetu Dodoma, na nimekula sana. Kuna vipanya vya shambani vinaitwa mbadia kwa Kigogo. Alafu kuna haya makubwa huku kwenu Dar es Salaam mnaita panyabuku.
Panyabuku.
Sisi Dodoma tunaita fudi. Haki ya nani? Ni watamu wale na ugali wewe. Lakini nilipojifunza nikagundua panya hana kwato, haliwi, Na nimeacha.
ni najisi.
Na nisikilize, sio kwa kutaka kwangu, ila mimi nimekubali kufungamana na Mungu.
Amen.
Na kwa kukubali kwangu kufungamana na Mungu, sifanyi ninayotaka, nafanya nayotaka Mungu wangu aliyekuja kunikomboa. Wangapi wamenielewa siku ya leo? Kama umenielewa rafiki yangu, simama tuombe pamoja. Simama tuombe pamoja. Lakini niseme hili, kama kuna mtu anasema pastor, mimi nahitaji ombi special, nataka kujitoa upya, huu kweli sikuutambua, lakini sasa nimeuelewa, naomba niombee Mungu azidi kunifunulia na kunisogeza karibu naye. Naomba sogea mbele wakati tukiimba wimbo namba 15 ubeti wa kwanza. Nenalo ni Yesu, nena kwa upole. Njoo pastor akupokee. Angu kwa pendo, huachwi upweke, fungua moyo wangu nisikie mara, jaza roho na Sifa zako Bwana kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno uachwi upweke. Nichukue nafasi hii kukupongeza yule ambao kwa moyo wa kupenda umeamua kuchukua hatua mbele za Bwana. Basi tuombe. Yesu, tunakushukuru sana. Wako watumishi wako waliosikia kweli yako na kujitoa kwako. Nami mtumishi wako na kusii ukawapokee.
Amen.
Watakase, wasafishe, wasamehe kwa kukosea pasipo kujua.
Amina. Amen.
Leo hii mbingu imewafunulia na wameujua ukweli.
Amina.
Unapowasamehe wasaidie sasa kusimama katika kuitenda haki yako kulingana na mafundisho yako.
Amen.
Tutunze tunapotawanyika, tulete tena kesho katika jina lako Yesu nimeomba. Amina.
Amina.
Pastor, kabla hujatawanyika nikukaribishe.